Ya, kwa sababu sauti ya Mkenya siku hizi inasikika kupitia Bunge la Mwananchi. Sisi kule Jacaranda hakuna kitu tunachanga nje, huwa tunakanyaga ile kitu tunaona yote ni mbaya, sisi huwa tunakanyaga. Kwa hivyo wanataka kushukuru hawa Sikika, ambapo Sikika it is now a digital platform ambayo inafanya continuation ya ile sauti ambayo tunatoa katika mabunge zetu, yaani ile ambayo tumeongea kwa ground bado tunaweza ipeleka kwa digital platforms ili tuweze kusikika zaidi, ili watu waweze kuchukua zile maoni ambazo tunaona kwamba inatakana zifanyike. Kufuatia mambo yenye wanazungumzia mambo ya kibiashara, kwa sababu kweli Nairobi hii tumekuwa na changamoto sana ya wamama na vijana kufanya biashara. We cannot claim that tuna empower women, tuna empower young people when we deny them a platform to conduct business. Na hii ni viongozi ambao wameweka sheria kali sana kuzuia wewe. Inamaanisha kwamba wale watu ambao wako na pesa, wako na uwezo ndio wanafanya biashara. Yule mfanya biashara mdogo mdogo ako na uzito wa kufanya biashara especially hapa Nairobi. Mimi nilikuwa na mapendekezo nikasema ya kwamba county government ya Nairobi iweze kusema ya kwamba kwa wale vijana ama wale wamama ambao wanataka kuanza kufanya biashara waweze kupewa nafasi miezi 6 kama hawajalipa ushuru yeyote, kama hawajaharasiwa, ili huyu mtu aweze kujistabilize. Kuanzia mwezi wa saba ndio waanze kuwa introduced kwa taxes. Hii itawezesha vijana wetu kugrow kibiashara. Jambo la pili ambalo pia linaumiza vijana wetu na nyinyi wamama, si mko na watoto? Si hata nyinyi mnataka watoto wenu wafanye kazi za serikali? Tunapata ya kwamba ili kijana aweze kupata kazi kwa serikali ni ngumu. Kuna recruitment ya polisi huwa inaendelea na next week kuna recruitment ya NYS. Unapata ya kwamba watu wameenda recruitment, lakini kijiji yenu mzima hakuna kijana hata mmoja ameweza kuchukuliwa, kwa sababu wanafanya ufisadi katika mambo ya kuajiri vijana kazi katika national level. Na ndio sisi tunaomba serikali in the next NYS recruitment waweze kuconsider people from their villages, ili ukiweza kukaa pale mama, hata wewe unaona kijana yangu alienda recruitment na akachukuliwa, kuliko tunasikia tu watu wamechukuliwa 10,000, 8,000 na ile hali hakuna mtu hata mmoja kijijini mwenu mwenye ameweza kuchukuliwa kwa sababu ya ufisadi. Watu wanachukua pesa ndio vijana wetu waweze kuandikwa kazi katika ofisi za kiserikali, even at the county government, even at the member of parliament level. Tunaona ya kwamba vijana wanaweza kunyimwa nafasi za kazi kwa sababu viongozi wanataka wewe kijana ukuwe unampigia makofi kila wakati akuja kutembelea, ukuwe unainua sauti akupea shilingi 200, shilingi 300, ubaki kama ule mtumwa kwa kiongozi. Na ndio sisi tunataka vijana watoke katika utumwa, kijana ajisimamie. Unajua, kama kijana kuna biashara yake, mama kuna biashara yake, hatuwezi ona hii idling ati mwanasiasa anakuja, tunamkimbilia, tunamsherekea, anaweza kununua ufanye uhalifu, alafu anaenda na kuacha hivyo hivyo, anachukua miezi 3, miezi 4 tena ndio aweze kurudi. Kwa hivyo hii bunge ambapo kama hawezi pata sauti yako hapa, unaweza pitishia kwa Sikika iende katika digital platforms, ndio sauti hii isikike zaidi, ifikie wale viongozi, ndio waweze kuchukua ile maoni ambayo sisi tunataka ifanyike katika national na county level. Asante sana.
Asante sana Samba.